Jana tumeona klabu ya Simba imeweza kumtambulisha Wilson Nangu kutokea JKT, si ndivyo eh?
Naam.
Nangu unamuona ni usajili wa kimkakati ndani ya klabu ya Simba?
Ya, Nangu anaweza akacheza nafasi tatu kwenye kiwanja. Left back anaweza akacheza kama na wale nafasi zile mbili za katikati kama center back. Sasa ukishakuwa na mchezaji kama huyo anaweza kuja kuongeza kitu pale anapohitajika. Wasiwasi wangu ni kwamba je, ulikuwa ni muda sahihi kwake yeye kwenda kucheza kwenye timu kama Simba? Hilo ndio nakuwa ni wasiwasi, kwa sababu unapoenda Simba na Yanga lazima uwe umekomaa kiakili, lakini pia lazima uwe umekomaa in terms of decision. Yani unapoenda kule usiwe ni mtu ambaye ukipigiwa pressure na mashabiki kutoe kwenye mchezo.
Inakuendesha. Yes.
Kwa lazima uwe umekomaa katika hali zote, ili unapoenda pale pressure ukipigwa uweze kuhimili, lakini pia kiakili kwenye decision making uwe vizuri sana. Sasa kwa sasa hivi na miaka 23. Sasa miaka 23 kwa Tanzania tunafahamu kabisa kwamba bado ni kijana mdogo.
Kidogo.
Vijana wengi sana wamekuwa wakitoka kwenye hizi timu za kawaida ambako wanapata nafasi kabla hawajajisimika vizuri, wanaenda Simba na Yanga na ambao wengi wao wamekuwa hawafanyi vizuri, wanapotea. Lakini mfano mzuri sana wachezaji ambao wamefanikiwa sana akiwa na Simba ni John Bocco. John Bocco ametoka Azam akiwa takriban miaka 26, 27, 28. Maana yake tayari ameshapata ukomavu wa kutosha na Azam. Mudathir Yahya hivyo hivyo. Tumemwona Sure Boy hivyo hivyo kwamba tayari wameshakaa Azam, hakuna presha kubwa. Imewatengeneza, nimewajenga, wamekuwa ni wachezaji ambao wanaweza kuhimili mikiki mikiki, washatengeneza daraja, ndipo wanaenda sasa kwenye daraja linalofuata ambazo ni Simba, Yanga. Sasa hawa wachezaji kama kina Nangu ni wachezaji wazuri by the way. Unaona kabisa kwamba anaweza kuja kuwa mchezaji fulani mkubwa sana. Lakini nadhani issue inakuwa ni nyakati za wao kutoka kwenye klabu ambazo zinawapa nafasi na kuwaamini na kuja kwenye klabu ambayo haitawapa nafasi na haitawaamini. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanakosa kuendelea kujiamini wao wenyewe na wanatoka kwenye leli, lakini kuna wengine ambao watavumilia na watapambana mpaka pale ambapo watapata nafasi.
Labda Kelvin, unamuona Nangu akipata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Simba?
Haijawa ngumu sana kwa wachezaji wazawa hasa vijana katika swala la kupata nafasi katika timu ya Simba Sports Club. Ni kujituma na kuelewa ni kitu gani ambacho Simba wanakihitaji katika nyakati hizo ambazo wanakuwa wanacheza. Mfano katika kipindi hiki Simba wana kiu ya makombe kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lazima mchezaji utakuwa unasema unaweza ukawa triggered kufanya kitu tofauti na kile ambacho umekizoea ama kwa kiwango kikubwa tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe unapenda kucheza ama watu ambao wamekuzoea kukuona. Kwa hiyo inawezekana mwanzo wake ukawa ni mzuri kwa kuwahi kupatiwa nafasi, lakini kwa sababu ya mahitaji ya Simba Sports Club uwanjani, Wilson Nangu atahitajika kucheza tofauti na alivyokuwa anacheza JKT Tanzania. Kwa maana yake atahitajika ku step up kiwango chake na kuweza kudhihirisha kwamba fedha zilizotolewa na Simba kuwapa JKT, Simba hawakukosea kuitoa hiyo fedha. Na mimi naamini ya kwamba Wilson Nangu hata yeye mwenyewe pia kwa baada ya kufika katika klabu ya Simba akishajua ya wazi kabisa jezi aliyoivaa ni jezi ambayo imevaliwa na wachezaji wenye majina makubwa na Tanzania na Afrika kiujumla. Nembo ya Simba Sports Club imesogea na kujulikana katika mataifa mbalimbali duniani.
Ni klabu namba 5 kwa ubora Afrika.
Na ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo na yeye pia ni lazima acheze kama mtu ambaye anacheza katika klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, lakini haitakuwa ni kazi nyepesi kwa upande wake.
Ndio.
Anaingia kwenye timu ambayo Fadlu Davids mwenyewe ambaye ndio kocha ambaye atakuwa anamtrain, na yeye pia yupo kwenye pressure kubwa. Unajua Fadlu katika huu msimu kuna asilimia za yeye kufanya vizuri zaidi kwa sababu anaingia katika msimu mwingine ambao timu anaitengeneza yeye mwenyewe sasa.
Kuna mtu alisema kuna juzi nilikuwa nimekaa tu sehemu na watu wakawa wanabishana kuhusiana na mpira. Mmoja akasema kwamba yani Fadlu akifungwa tena ngao ya jamii. Kwa heri hiyo.
Kuna mengi ambayo anategemewa. Msimu huu ndo msimu ambao unaweza kusema pia Fadlu ametulia na timu yake, ameifanyia tathmini vizuri, hata wachezaji ambao wamesajiliwa unaona kabisa wanaenda kuingia kwenye mfumo wake moja kwa moja. Kwa hiyo kuna nafasi ya yeye kufanya vizuri zaidi msimu, kwa maana kocha Fadlu Davids, kwa maana kuchukua makombe. Na atachukua makombe kupitia wachezaji ambao wanawatumia, ndo hawa kina Wilson Nangu, kwamba unapopatiwa dakika 15, 20, kwa sababu unajua watakaoanza kikosi cha kwanza nafahamika. Yeye kwa haraka haraka anatazama kama chaguo la pili baada ambao watakuwa wanaanza, kwa maana ya Hamza Abdulrazak Hamza Pamoja na Chamou Karaboue, yani hao ndo ambao wanaonekana kwamba ndo kikosi cha kwanza tayari nafasi wanaimiliki wao. Kwa hiyo Wilson Nangu atatoka katika chaguo la pili kuja angalau kuwasaidia, lakini katika huo msaada wake ndipo ambapo atakapoweza kumwezesha Fadlu Davids kufanya vizuri msimu huu, ama pressure ikiwazidi, kwa maana mchezaji hata na benchi la ufundi lenyewe ikiwazidi pressure ya msimu, na tulikuwa tunazungumza hapa hizi siku ya tatu nadhani leo kuhusu ishu ya ratiba kuwa kubana sana kwa hizi klabu kubwa, maanake kuna uwezekano pia mambo yakawa ni magumu kwa upande wake. Kwa hiyo zipo hizo taswira mbili katika huu ujio wa Nangu ndani ya Simba Sports Club, taswira ya mafanikio na taswira ya kufeli. Na katika kufeli unaweza ukamlaumu yeye mwenyewe, lakini kumbuka pia hata na kocha wake naye anaweza kaingia katika hizo lawama, aidha kwa kumpa nafasi chache katika nyakati ambazo angeweza kuwa na msaada mkubwa, ama kumchezesha katika nafasi ambayo hawezi kukidhi mahitaji ya timu kiufundi, tumeelewa vizuri, alafu kocha naye akakosa solution ya haraka haraka.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ndio atafeli kwa sababu yake yeye mwenyewe mchezaji, ama atafeli kwa sababu ya kocha, lakini kuna nafasi pia ya kufanikiwa kwa sababu ni kijana mdogo, kipaji kipo, ameaminika pia hata katika timu ya taifa, manake huyu ni mchezaji ambaye hata katika klabu kubwa anafaa kucheza.
Okay, hapo umesema kwamba kutokana na ratiba kubana kwa msimu ujao, si kwamba labda ndo itakuwa ni nafuu kwake kupata nafasi zaidi, labda pengine wale ambao ndo kikosi cha kwanza wakiwa labda wamechoka, yeye akachukua kwamba bwana, mechi inabidi uanze.
Yes, nadhani umeligusia jambo muhimu na jambo zuri kabisa, na ndio maana nikajaribu kuelezea kwamba kwa nini anaweza akafanikiwa ama kwa nini anaweza akafeli. Sasa kama kwa nini anaweza akafanikiwa, tunakuja kugusia kwenye swala la yeye kupata nafasi ya kutosha katika swala la rotation, kwa maana mzunguko wa kubadilisha wachezaji kwenye vikosi wakati msimu unaendelea. Kuna beki mmoja katika ile safu ya ulinzi ya Simba ambaye ni kama na matatizo ya injuries za mara kwa mara. Mtakuwa mnamfahamu vizuri. Hata msimu uliopita ilikuwa ni changamoto pia, walikuwa wanapokezana kwa wakati mwingine na mabeki wenzake. Namzungumzia Hamza pamoja na yule mwenzake Karaboue.
Hamza. Yeah.
Wote wawili wana matatizo hayo ya kupata injuries za mara kwa mara. Kwa hiyo anaweza kaingia hapo kutoa msaada wake ama kukava nafasi za hawa watu wawili, na akiweza kuperform vyema, na uhakika kuna mmoja ambaye anaweza akala mbao ndefu kama akiweza kutoa kiwango cha hali ya juu zaidi. Lakini katika nyakati hizo hizo ambazo atakuwa anachukua nafasi za hawa watu, pressure inakuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Ni msimu wake wa kwanza ndani ya Simba Sports Club, hakuna garantia yeye kuonesha uwezo mkubwa msimu wote, hata kama atacheza mechi chache, lakini hakuna garantia kwamba atakupa 100% ya kiwango katika kila nafasi ambayo anayopewa. Mimi naamini kama akiweza kukaa vyema na benchi lake la ufundi, kwa maana mchezaji kuwa msikivu, lakini pia kuwa mtu ambaye anazungumza. Unajua wakati mwingine mchezaji anaweza akawa na tatizo kwenye akili yake, wakati mwingine kuna jambo linamsumbua, alafu kuzungumza anashindwa. Hapo ndo anapokuja kulaumiwa kocha, lakini mchezaji mwenyewe kumbe naye alishindwa kusema ambacho kinampa wakati mgumu yeye kuperform vizuri ndani ya timu. Labda kuna mchezaji ambaye hawaelewani naye uwanjani, tumeelewa vizuri kwamba akiwepo hakuna ambacho anachoweza kukifanya. Labda nafasi anaocheza kwa wakati huu haimfanyi yeye kuonyesha kiwango chake kwa 100%, anashindwa kuzungumza, lakini akizungumza maana yake inakuwa ni rahisi kwake yeye. Kwa hiyo kuna hiyo pressure pia ya kwamba msimu wake ni wa kwanza, mambo yanaweza kuwa ni mengi, lakini akiwapo atazungumza na kuwa mtu ambaye ni open minded, maana yake hata kocha wake naye kazi itakuwa ni rahisi.
Rais.
Kwa hiyo katika nyakati zote hizo mimi nasema conclusion ambayo naweza kuiweka kwamba naiona nafasi ya Wilson Nangu ndani ya Simba kama ni ya mafanikio zaidi kuliko kufeli, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyoweza kuvifanya yeye kama mchezaji vikawa ni rahisi, hata maisha yake ndani ya Simba yakawa ni mepesi kucheza mpira wa miguu, kwa sababu toka JKT kuja Simba Sports Club ni hatua nyingine wewe kutoka hapo kwenda mbali zaidi.
Okay.
Sure.
Kupambania ndoto zako kufika mbali zaidi.
Yeah.
Nangu ni kijana mdogo, ni miaka 23 tu, bado ni mdogo sana, ana nafasi nyingi sana. Labda amejiunga na timu ya Kariakoo, timu ambayo ina presha kubwa sana sana. Mashabiki waga si wastahimilivu inapokuja swala la kuyumba kidogo tu. Labda nadhani Nangu nini afanye ili aweze kuhimili ile presha ambayo ipo katika hizi klabu za Kariakoo? Nazungumzia Simba.
Kwanza faida nzuri sana kwa mchezaji yoyote yule akienda kwenye timu yoyote, kama anataka aaminike, Kitu cha kwanza anachostahili kufanya ni kutengeneza mawasiliano mazuri kati yake yeye na mwalimu. Nangu akifika Simba, cha kwanza inabidi amfuate mwalimu amuulize, unataka niwe mchezaji wa namna gani kwako? Mimi ni silaha gani ya namna gani kwako? Unataka nitumike vipi? Yani ampe mwalimu option ya kwamba nipo kwa ajili ya kukutumikia. Kwa hiyo mwalimu ataona kabisa kwamba huyu mchezaji anataka kuingia kwenye timu na anataka kuonyesha alicho nacho. Sasa wachezaji wengi ambao wana chini ya miaka 23 au chini ya miaka 24, viwango vyao vinakuwa leo vimepanda, siku nyingine vinashuka, hawanaga ule mwendelezo wa moja kwa moja. Hii ni nature duniani kote, sio ni Tanzania tu peke yake, ni duniani kote. Ndio maana kuna wachezaji wachache duniani ambao walijitokeza na wakaonekana kama wana kiwango kizuri mwendelezo. Mbappe anashangaza dunia kwa sababu au Yamal, yani ndio maana vile vipaji vichache ambavyo vinaonekana kwamba hivi vitu ni special. Lakini mwangalia Aston Martial alivyokuwa kijana, alianza vizuri, baadaye amepotea. Sanchez walichukua mpaka zile golden ball, sasa hivi hata kwenye soka huwezi kuwasikia tena.
Waoni.
Maana yangu ni nini? Hawa vijana wadogo ambao wanaenda kwenye Simba na Yanga lazima wapewe muda wa kufanya makosa, kwa sababu hawawezi kuwa bora kama hawafanyi makosa. Na siku zote mwanadamu yeyote anajifunza kutokana na makosa yake. Sasa pale ambapo wachezaji wanafanya makosa, mwalimu anavumilia yale makosa na anawaruhusu waendelee kufanya hayo makosa, maana yake anawafanya wanakuwa bora zaidi. Na nilikuwa namsikiliza by the way juzi mwalimu wa Crystal Palace ambaye amemzuia Dan Gueye kujiunga na Liverpool.
Mark Guehi, yeah. Na Liverpool.
Wakati anaenda kwenye mchezo wa FA aliwaambia wachezaji wake kwamba yeye anaamini kwamba makosa yapo, fanya makosa, rekebisha makosa yako ndani ya kiwanja. Na anaamini kabisa kwa yeye katika ufundishaji wake hakuna mchezaji anaweza kawa bora au hakuna timu inaweza kuwa bora kama haitafanya makosa, lakini sehemu ya yale makosa inabidi itumike kwa ajili ya kujiboresha. Na ukiwa anasema kabisa kama mwalimu hajawahi kuwazuia wachezaji wake wasifanye makosa, ila naamini kwenye yale makosa ndipo utapata ubora wa mchezaji. Na alitoa mfano wa beki wake wa kulia ambaye alikuwa anatoka timu za vijana, anampa nafasi ya kucheza afa akawa anapiga passback nyingi sana kwa sababu ana hofu kwenda mbele kupoteza mpira. Alimuita akamwambia, mimi nimefurahishwa umecheza mpira vizuri na hujafanya makosa ya kupoteza pasi, lakini pasi zako zote zilikuwa zinapigwa kuelekea kwenye lango letu. Mimi nataka nijue wewe una nini, nenda huko mbele. Hata ikitokea kwenye zile cross nyingi nyingi umezitoa hazijafanya chochote, mimi nitafurahi, nitaona kuna kitu unaweza ukaofa zaidi ya kudefend. Kwa hiyo nadhani hii kwanza ni kwa mashabiki waweze kutambua kwamba wachezaji wengi vijana nature yao ni kufanya makosa mengi. Pale wanapofanya makosa wasione kwamba ni sehemu ya kuwasema, ila iwe ni sehemu ya wao kuwashangilia na kuwatia morali kwamba next time wafanye kwa ubora zaidi. Lakini pia kwa walimu, mwalimu anastahili kufahamu kwamba umri wa mchezaji fulani anaruhusiwa kufanya makosa na umri wa mchezaji fulani haruhusiwi kufanya makosa. Kwa hiyo kwa Nangu ana room ya kufanya makosa na inabidi akifanya yale makosa aweze kueleweka, lakini sio kwamba afanye makosa makusudi, kuna yale makosa ya kawaida kwenye mchezo.
Ya bahati mbaya.
Yeah, exactly. Kwa hiyo nadhani hapo ndipo ambapo kwanza ni jamii yenyewe inabidi ianze kubadilisha mtazamo wake, lakini yeye mwenyewe mchezaji hata awe wa namna gani, hataweza kuwa mchezaji mkubwa kama hajafanya mistakes. Mistakes ndio zinafanya mtu anakuwa bora zaidi.
Okay, sawa. Ahmed Ali kasema kwamba Yakuba Soni Yakuba Suleimani. Jamani. Yakub Suleimani.
Jacob Suleiman.
Yakuba Soni. Imekuwaje?
Ne?
Nimemkumbuka bwana.
Majina yamefanana tu.
Atakuja tena. Atakuja tena.
Timu gani sasa?
Hiyo hiyo.
Sawa. Kasema kwamba Yakub Suleimani ni golikipa mzuri sana na amejiproud kwa kusema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imetoa magolikipa wengi wazuri. Hili lina ukweli wote?
Au kweli upo. Ya Simba by the way wamekuwa ni watu wanatoa magolikipa wengi wazuri. Na sio wao peke yao, kwa sababu mara nyingi Simba anakuwa sio timu inayozalisha. Mara nyingi ni timu ambazo zinasajili.
Zinachukua.
Kwa hiyo kuweza kugundua kwamba ni golikipa mzuri, yes, wamekuwa na bahati hiyo. Lakini pia kama umeangalia kuna nyakati tulikuwa tuna Kaseja, Lakini Kaseja huyo ameweka alama katika timu zote kubwa mbili mpaka Azam kwenyewe. Umeelewa? Tulikuwa tuna ambaye alikuwa ni Tanzania 1.
Yeah.
Hivyo Mapunda alikuwa Tanzania 1 pia, naye alishafanya kazi Yanga, Simba na hata Azam pia. Umeelewa vizuri. Lakini Aishi Manula by the way, naye hivi karibuni amekuja, ametoka Azam ameenda Simba, amekuwa bora na sasa hivi na Yakub naye pia anaenda Simba. Kwa hiyo kwanza kwenye hilo eneo alilolizungumzia Ahmed hajakosea by the way. Na uzuri hajajilinganisha yeye na mtu mwingine yeyote. Kasema kwamba Simba wanafanya vizuri kwenye eneo la goalkeeping, ni kweli. Lakini Yakub mwenyewe nadhani kuna wakati tulishajadili kama tetesi hapa na mimi binafsi wasiwasi wangu ulikuwa kwenye maslahi ya timu ya taifa.
Okay.
Hicho ndo sehemu pekee ambayo nimekuwa nikiumiza sana kichwa, kwa sababu kumekuwa kuna tendency ya klabu zetu kubwa kuwachukua promising stars wa timu ya taifa kuwaleta kwenye timu zao, halafu baada ya hapo hawapati nafasi na tunawapoteza. Tulikuwa tuna golikipa kutoka KMC
Abel Hussein.
ya Hussein Abel ambaye alikuwa anakuja vizuri sana. Simba alimchukua wakamsajili. Hatukumuona tena mpaka sasa hivi amerudi huko kwenye kile ambacho tunaamini kwamba hawezi kuwa msaada kwa timu yetu ya taifa.
Ali Salim.
Lakini Ali Salim tunaweza kusema sio sana kwa sababu kutoka kwenye ranks zao, sio mbaya sana wakiwa naye wao wenyewe. Lakini pia tulikuwa tuna goalkeeper Komen. Yanga walimchukua by the way last season akiwa ni kati ya magolikipa wazuri sana. Nadhani alikuwa Fountain Gate. Sasa hao wachezaji ambao wanaanza kuonyesha kwamba spark, kwamba tunakuja, halafu Simba na Yanga inaenda inawachukua, then inaenda kuwatengenezea mazingira ya kuweka bench, na baada hapo viwango vyao vinaenda kufubaa. Ni kuna nyakati kadhaa zimetokea. Kwa Yakub ni mzuri sana kwenye kutumia mikono yake. One of among the best goalkeepers kwa sasa hivi kwenye ligi yetu kwa kufanya saves, catching, hata kama ana punch sana mipira, lakini yes, yuko very aggressive, anaweza akatokea kaona hatari. Lakini sasa ukienda kwenye klabu kama Simba, tayari wao hata kwenye build up hawataki upige mipira mirefu, wanataka mwanze, ambapo yeye sio bora sana kama Kamara kwenye hilo eneo. Yaani ukiwaweka wale wawili, Kamara anakuwa ni mzuri sana kwenye kutumia miguu kuliko Yakub. Sasa mwalimu ataondoka na nani? Ataondoka na mwalimu na goalkeeper ambaye ni mzuri kwenye kufanya saves wakati timu haishambuliwi sana, au ataondoka na goalkeeper ambaye anatumia miguu yake vizuri kwa sababu anajua timu yake kwenye ligi itakuwa ni the best team. Labda acheze na Yanga inaweza kuwa the second best team.
Team.
Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo kila nikiangalia huu usajili, ni goalkeeper mzuri ambaye anaenda kutengeneza mazingira ya kushindana kupata nafasi kwenye klabu ya Simba, na ametoka sehemu ambayo alikuwa na uhakika. Maana yake binafsi wanasema hata taifa letu wenyewe sasa tunaanza kuliweka kwenye hatihati ya kupata golikipa mzuri au kukosa golikipa mzuri wakati wa AFCON.
Okay, tumeona hapa Wilson Nangu katokea JKT, lakini Yakub Suleimani na yeye JKT. Hili unalizungumziaje?
Nadhani JKT wamepata, tunasema wamepata angalau starting point ya kile ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kutengeneza vijana wengi zaidi kwa falsafa ambayo Ahmad Ally anaanza kuipandikiza ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Nafahamu kwa miaka mingi timu hii imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri sana ambao ni wa chini zaidi kuliko kupoteza mipira mingi ya juu ambayo hatuna wachezaji warefu ambao wanaweza kuicheza kwa ufasaha na ikabaki katika possession ya timu ambayo wanacheza. Kwa hiyo wamekuwa wakiangaza zaidi kucheza mpira wa chini, na sasa hivi unaona kidogo kuna modernization ambayo imefanyika na Ahmad Ally kwamba tunapiga pasi nyingi, lakini tunapiga pasi zina malengo gani? Piga pasi nyingi, msogee mbele kwenda kulishambulia lango la mpinzani, na ndio maana tumeona hata utulivu wa kutengeneza nafasi kwa upande wa JKT Tanzania umekuwa ni wa ubora tofauti na miaka iliyopita. Kitu ambacho Ahmad Ally anajaribu kukitengeneza ndani ya JKT Tanzania. Na katika falsafa yake kuna wachezaji kadha wa kadha ambao watakuwa wanaonekana, kwa sababu katika timu ambayo inayopiga pasi atapatikana mchezaji ambaye ataweza kufanya tunasema zile third man run, kwamba mnagongeana pasi 1 2 3 katika maeneo ya pembeni au katikati mwa uwanja, anatokea mtu wa tatu anaenda kukimbia kwenye space kwenda kujaribu kushambulia eneo. Au anaweza kupatikana goalkeeper ambaye ana confidence ya kusogea hadi katika eneo la juu kabisa kwa ajili ya kusaidia timu iweze kuwa na umiliki wa mpira katika eneo la katikati na la mbele kwa ufasaha na kwa utulivu wa hali ya juu.
Anaweza kupatikana pia beki wa katikati ambaye ana uwezo mzuri sana wa kudistribute mipira, kwa sababu ni nadra kumkuta beki wa katikati anaweza kupiga pasi sahihi, either pembeni, diagonal zile ndefu, ama katikati za chini kama anazopiga Virgil van Dijk sasa hivi. Kama umemshuhudia vizuri katika timu ya Liverpool, Virgil van Dijk anapiga pasi nzuri sana za chini chini.
Anamwiga Maguire kabisa yani.
Yes, safi sana, mfano mzuri. Harry Maguire wakati wanamsema kwamba ni beki mbovu, lakini kwenye swala la pasi yuko vizuri. Katika timu ya JKT namna hiyo unaweza ukampata mchezaji wa eneo la katikati mwa uwanja ama katika safu ya mashambulizi ambaye yuko vizuri katika kufanya link up na wachezaji wenzake kwenye maeneo ya mashambulizi. Kwa hiyo kuna wachezaji tofauti tofauti ambao wanaweza kupatikana katika timu inayotengenezwa kiufundi kama ambayo anaitengeneza Ahmad Ally. Kutoka katika kikosi cha kwanza, hiyo tamaduni ya kimpira ambayo unaitengeneza kwenye kikosi cha kwanza unaweza ukaiwasilisha hadi kwenye timu za vijana. Kwa maana tunatengeneza vijana wetu wakija kwenye timu ya kikosi cha kwanza, natakiwa tumpate beki mwenye quality kama ya huyu hapa, kipa mwenye quality kama ya huyu hapa, kwa sababu tunaangazia maendeleo yetu sisi kisoka, lakini tunaangazia pia maendeleo ya kibiashara. Tunaangazia kufanya vizuri zaidi katika mechi mbalimbali, mashindano mbalimbali, lakini pia tunaangazia kwenye soko la usajili, tuuze hawa wachezaji. Tunawatengeneza sisi, tunawauza pia. Tumeelewa vizuri, kwa sababu JKT hawana stamina ya kutosha ya kiuchumi ya wao kupambana kwenye ligi kuu, kwa maana kusajili wachezaji wa bei ghali ili wao wapate kuchukua hayo makombe. Kwa hiyo wanaangalia sasa upande wa pili ambao sasa ni kutengeneza falsafa ambayo ni bora ya kucheza mpira. Sasa hivi wanagusa mpira mwingi sana chini, kwa maana yake nategemea hata kwenye timu zao za vijana wanatengeneza kitu hicho hicho kupitia falsafa ambayo. Kwa hiyo sasa kuuzwa kwa Wilson Nangu ambaye ametoka katika timu hiyo hiyo ya Ahmad Ally, kuuzwa kwa Yakub Suleiman ambaye ametoka katika timu hiyo hiyo ya JKT, ndiyo tumewachambua hapa kwamba wana qualities tofauti kidogo na kile ambacho kinachezwa na JKT Tanzania kiujumla.
JKT.
Timu inapiga pasi lakini kipa wao kwenye swala la distribution hayuko mzuri sana, si ndio?
Sio mzuri sana.
Wilson Nangu ni beki ambaye yuko aggressive kwenye matokeo ya kiulinzi, yani ndio yuko aggressive sana huko kwenye matokeo ya kiulinzi kuliko kupiga pasi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama wanacheza mpira tofauti na ambao JKT wanacheza, lakini kuna ubora ambao umewatoa hapo kuwapeleka Simba. Lakini sasa wana nafasi JKT ya kupandisha wachezaji wengine kama atakuwa nao sasa kwenye nafasi za hawa watu wawili, ili sasa watengeneze katika falsafa yao kama wao ambao wanachokifanya, angalau hata timu inakuja kutafuta wachezaji wenye ubora wa kupiga pasi ama na utulivu wa kichwani, unajua utapata pale JKT. Kwa hiyo wamejitengenezea ramani nzuri ya kibiashara, wamejipatia sifa ambayo ni bora kwa upande wa soka la Tanzania, na nafikiri kuna klabu kama tatu ama mbili msimu huu ambazo zinaweza zikamaliza na wachezaji wao angalau kupata takwimu bora uwanjani kwa sababu ya aina ya makocha waliokuwa nao. JKT pamoja na KMC naziangazia kwa uzuri kabisa msimu huu, kwa sababu KMC wana Marcelo Maximo. Marcelo Maximo anapenda sana soka la vijana na anapenda sana kijana awe na nidhamu ya kucheza, lakini pia ujitume, lakini pia anapenda sana kumtengeneza mchezaji katika ubora wa physique, kwa maana ile kupambana uwanjani. Unaweza ukawa ni mdogo lakini physique ikiwa vizuri, maana wewe una nafasi ya kwanza ya kushinda mechi yoyote kabla ya yule ambaye unapambana naye. Kwa hizi ni timu mbili ambazo tutakuwa tunaziangalia kwamba zikimaliza msimu huu vizuri kabisa zitafanya biashara ambayo ni imara, bila kuwasahau Mtibwa Sugar ambao ndo nasema ndo wataalamu sasa wa kutengeneza wachezaji
Mtibwa Sugar.
ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kwa upande wa JKT nadhani ni biashara safi kabisa, kama nilivyosema, wamejitengenezea ramani nzuri kabisa kibiashara, lakini nao pia msimu huu ataheshimika zaidi kwa sababu ametoa wachezaji wameenda kwenye timu kubwa. Huwezi ukaichukulia poa timu kama hii kwamba inayo nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa wachezaji ambao imeweka pale kama replacement zao.
Okay, sawa. Tumeona pia klabu ya Young Africans na wao wamezungumza kuelekea siku ya kilele cha wananchi, na makamu wa rais Arafat Haji kazungumza mengi, na kama ambavyo sasa hivi unajua kauli mbiu yao ni kwamba wanasema wanapiga kichwani tu.
Kichwani.
Wao wanapiga kichwani tu, hawana huruma.
Unaonekana unafurahia.
Jamani, mimi nimezungumza tu. Mbona kama unanikia maneno Kevi?
Yaani jinsi ambavyo ulivyoisisitizia hapo kichwani tu.
Yaani. Lakini upande wa pili huku Simba wanasema ubaya ubwela, kauli mbiu yao ni ile ile.
Bado hawajaleta jipya eh?
Bado nafikiri tumpe muda Ahmed Ali, pengine anaweza akaja na jengine.
Atunge, alete utunzi.
Labda unadhani matamasha haya mawili ni kwa namna gani yanaboresha taswira za klabu zao, lakini pia kuongeza mashabiki zaidi?
Kwanza ni matamasha ambayo lengo lake lilikuwa ni kuwaonyesha mashabiki wao au wanachama wao ni kipi ambacho wamekipata kwenye msimu uliopita na ni kipi ambacho wanatarajia kukifanya kwenye msimu mwingine unaokuja. Kwa sababu kile ambacho wanatarajia kukifanya watakionyesha kwa namna ya kutambulisha wachezaji wao. Unapotambulisha mchezaji unatuonyesha kwamba umejipanga kufanya nini kwenye msimu huu unaokuja. Lakini pia ni sehemu pia ambao wao huwa wanatumia kuintegrate na wawekezaji wao ambao wameingia nao bia, yale makampuni ambayo wamewadhamini wao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakutanisha wanachama, mashabiki, viongozi, business partners pale, lakini pia na mipango mizima ya timu yao inakuwa settled pale. Nadhani ni matamasha pia ambayo jinsi siku yanavyozidi kwenda yanaanza kuzoeleka. Yani kunakuwa kama business as usual zaidi kuliko kuwa na mazingira ya kufanyika kwa namna nyingine kila siku. Wakati yanaanza, yalianza Dar es Salaam na kila mwaka yanafanyika Dar es Salaam. Labda kwa sababu timu zenyewe pia ni za Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini kama unaweza kupata wanachama Burundi, kwa nini siku moja usitoke hapa ukaenda Burundi ukafanya tamasha lako kule kule? Maana yangu ni kwamba wanachama hawapo Dar es Salaam tu peke yake. Wanachama wako sehemu zingine. Kwa hiyo ni vizuri pia wakawa na alternate kuhamisha hili tamasha, siku nyingine linaenda mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani. Na kiuchumi pia ni vizuri wakapata partners nje ya Tanzania, kwa sababu partners wa nje ya Tanzania kiuchumi hata kwa taifa ni faida sana kuliko partners wa ndani tu peke yake. Yaani ukipata partner kutoka Burundi, maana yake fedha inayoingia kutoka Burundi kuja Tanzania moja kwa moja inakuja pia kunufaisha na taifa la Tanzania kwa ujumla wake. So mimi nadhani ni matamasha ambayo ni mazuri, lakini ni vizuri pia wakafikiria kufanya kwa namna nyingine.
Okay.
Yes.
Tumeona Young Africans wao watacheza dhidi ya Bandari FC kutokea hapo tu nchini. Mbona umefurahi nchini Kenya? Bandari FC hivi kwa sasa hivi Bandari FC Kenya?
Ilimaliza nafasi ya 8 kwenye msimamo.
Wow.
Yeah, bado ligi yao haijaanza, inaanza hivi karibuni, lakini ilimaliza nafasi ya 8 kwenye msimu wa ligi iliyoisha. Kwa hiyo ni timu ambayo sio title contenders wa Kenya, wala sio timu ambayo yani ni timu, ni mid table team kwa pale Kenya. Ni sawa sawa pale Gor Mahia waialike JKT Tanzania.
Okay.
Yeah, kwa hiyo inakuwa sio timu mbaya, ni timu nzuri. Na simaanishi kwamba JKT Tanzania hii inamaanisha kwamba ni timu ambazo ni za katikati ya table. Sio timu ambayo unategemea itashuka daraja, wala sio timu ambayo unategemea kwamba itafanya nini?
Ita.
Itagombania ubingwa. Kwa hiyo ndo hawa ndo watu ambao wataenda kucheza na ni timu ambayo wataenda kucheza na Yanga.
Na Yanga.
Na kuna uwezekano Yanga ameangalia kitu tofauti sana. Hakuna kitu kibaya kama kufungwa siku yako mwenyewe ya mwananchi.
Kwamba wamejihami au?
Yani hii effect yake kwa anayesikiliza anaweza kahisi kama ni kitu chepesi, lakini siku ya watu kufurahi haustahili kutengeneza mazingira ya watu huzuni tena.
Huzuni tena, yes.
Kwa hiyo utafuta timu ambayo unajua utaiweza, halafu utawapatia watu wako furaha. Sio, naelewa vizuri. Kuna nyakati waliagiza timu kutoka Zambia na afu wakapoteza mchezo. Kwa hiyo yani mmesherehesha we, alafu mwisho wa siku mnaondoka mnaenda nyumbani mmenuna.
Na huzuni.
Sasa kitu ambacho wanatakiwa wakihofie zaidi Yanga ni kwamba Wakenya wana hasira hao. Wakenya wana hasira vibaya mno, wana hasira vibaya mno kwa sababu walitegemea wao ndo wawe top of the story katika CHAN, lakini na wao
Wana hasira na sisi. Lakini kwa bahati mbaya timu ambayo Tanzania iliwafunga ikaenda kuwafunga.
yakawakuta ambayo yamewakuta. Ehe. Kwa hiyo kuna uwezekano Yanga kweli wakutana na dhahama katika huo mchezo. Yote yanawezekana kwa sababu ndo football jinsi ilivyo. Hakuna ambacho unachoweza kukizuia kama kweli kikiamua kutokea.
Afu kuna msemo mmoja unasema kwamba unaweza ukachukulia kitu simple lakini kikaja ukashangaa umepata surprise.
Lakini hiyo
Yani maana yake kuna wakati inaweza katokea kwamba hata mdhaifu akawa akamshinda mwenye nguvu, inawezekana, lakini hiyo inakuwa ni possibility ndogo. Yani Afrika Mashariki hii timu bora zaidi ni Yanga.
ni kweli kabisa.
Yani utakimbia huku utaenda huku. Kwa sasa hivi Afrika Mashariki timu
Na watahitaji kuitumia hiyo siku ya wananchi Ili kuendelea kuwakumbusha mashabiki wao kwamba timu inakaribia kuungana jumla kabisa na ile DNA ya makombe makubwa makubwa.
Okay.
Exactly.
Yaani wanasema ukiamka asubuhi ukianza kuonesha uso wa mikunjo mikunjo na minuno, maana yake wewe unatoa utabiri kwamba siku yako itakuwa ni mbaya, itakuwa ni ngumu kusema ukweli.
Itakuwa mbaya.
Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans lazima wafanye kitu katika hiyo siku, watu waamini kwamba kwa jinsi ambapo tunavyoendelea hivi, tumetoka kuchukua kombe la tatu la ligi mfululizo la
La nne.
La nne.
nne mfululizo la ligi. Watu wanaweza
Na wamewafunga Simba mara 5 mfululizo.
safi sana, asante kwa kunikumbusha hiyo takwimu muhimu sana hiyo.
Tuendelee. Ndio.
Tumetoka kuchukua kombe la nne mfululizo la ligi. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa na hofu kwamba Yanga hii itaweza kuendelea, Yanga hii ina nguvu kweli ya kuchukua kombe la tano mfululizo. Ndio wanasema wanataka kuingia hatua ya makundi kwanza. Mbona kama wanaonekana watu fulani ambao wanaenda kuchukua kombe la Afrika hivi, wataweza kweli hawa watu? Watu wanakuwa na maswali, lakini wakikuonesha pale wanachokifanya uwanjani, wakakupa taswira ya kwanza kabisa na tunachofanya msimu huu ni hiki hapa. Tumesajili wachezaji kadhaa, kuna ambao wameondoka walikuwa ni muhimu. Tunaamini kwamba hawa waliokuwepo watakava nafasi zao vizuri, na pengine wakufanya msimu huu pengine unaweza usiwe bora sana kama msimu uliopita. Sidhani kama Yanga wanaweza kufanya kitu kikubwa sana kama cha msimu uliopita, lakini kitakuwa ni cha kuwapatia wao mafanikio ama kuwapatia wao ubingwa. Kwa hiyo mwanzo mzuri katika hiyo mechi ndio imani ya kutosha inaongezeka kwa mashabiki wao.
Yeah.
Kwanza.
Manake unajenga confidence kwa timu kwamba tumeshinda mchezo wetu, lakini umetengeneza confidence kwa mashabiki na timu, yani manake timu nzima inakuwa inaongea ujumbe mmoja. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wanasema timu dhaifu ndio unaweza kujifunzia formation yako kwenye football. Yani ukitaka kujipima vizuri, ukitaka kujenga, kama unajenga timu yako usijipime na magiant, kwa sababu unaweza kwenda kukuua wakakufanya wewe kisaikolojia ukajiona kwamba wewe hamna kitu. Hata kile ulichoanza kuijenga, kile ulichoanza kuijenga chini ukakibomoa tena ukaanza sifuri.
Tukajiona mnyonge. Yaani mimi natamani siku moja Simba Day Yanga Day waalike timu kama Esperance de Tunis, waalike timu
Sasa
Nyakati.
kama Al Ahly. Yaani sijui unanielewa tena, ikiwezekana labda Mungu akijalia miaka ya mbele huko, yani Yanga Day inaenda kufanyikia Misri. Kacheka. Inawezekana.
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 Inawezekana kwa sababu Simba
Yaani kumwalika Ahly sio shida. Shida ni kwamba Ahly ukimwalika itabidi ulipe gharama zake zote. Kwa hiyo kuna eneo la kiuchumi pia. Na wenzetu wale ambao kunawaleta hapa, gharama ambazo tutatumia sio ndogo, ni kubwa. Kwa hiyo pia lazima uangalie eneo la kiuchumi. Je, nina misuli?
tuna wadhamini bwana, wadhamini si hapo
Sawa, tuna misuli ya kwenda kuwachukua hawa tukawaleta hapa tukawapatia kila kitu na tukacheza nao mchezo. Hiyo ni sehemu mojawapo, lakini unaposema kwa miaka ya huko mbele inawezekana.
kwa miaka ya mbeleni, sawa.
Hata Real Madrid anaweza kaja kwa miaka ya mbele, kwa sababu inategemea na namna ambavyo sisi tunafanya nini, tunakuwa.
Yes.
Kwa sababu kama tutakuwa tunabaki hapa hapa, nadhani pia tujifunze kwamba ili Al Ahly aje atahitaji facilities nzuri za kufanyia mazoezi. Je, tunazo za kiwango chake?
Ndio.
Kwa hiyo lazima pia tuboreshe kwenye maeneo yetu mengine, ili tunapotaka kuwaita hao wakubwa waje, kwa sababu watapata huduma zile zote wanazohitaji. Sio watakuja kufanya mazoezi kwa sababu kuna ulazima kwenye mechi za kimataifa, lazima waje kwa sababu lazima wacheze mechi.
Ni lazima, yes.
Lakini pale ambapo wanaenda kufanya maandalizi, hawataki, hakuna ulazima wao kuja Tanzania. Kwa hiyo kama tunataka kuwaita, lazima tuwatengenezee mazingira ambao wao wataenjoy, na isionekane kwamba wamekuja hapa just for a match na kuondoka, hapa ananufaika labda ni Yanga peke yake au Simba peke yake. No, lazima tutengeneze timu zote mbili ziweze kufanya nini? Kufaidika. Lakini nadhani
Mimi nafikiri pia itakuwa ni nzuri pia. Kwa mfano labda wakija hivi pia wanaenda hata kutembelea kwenye mbuga za wanyama, kupitia wao tuna promote utalii wetu wa ndani.
yes, na ndio maana kwa wenzetu pia wanaunganisha hivi vitu. Yaani unaona kabisa mtu akienda labda China ameenda kufanya biashara, lakini anaambiwa bwana, twende sehemu fulani tukatembelee ukuta wa China.
Ndio.
Sio, naelewa vizuri? Yani unaonyesha tu kwenye matukio yako unaunganisha. Tutakuwa tu AFCON by the way. Sisi tunaweza tukatengeneza tu mazingira ya AFCON kwamba timu inayokuja AFCON Tanzania kucheza mechi, baada ya mechi tunaipeleka wapi? For free.
Yes.
Yani hawa wachezaji wa AFCON tukumbuke watakuwa wana majina makubwa sana Europe. Kwa hiyo kama tutawapeleka labda Serengeti kwenye kule, maanake kule lazima pia kuwe kuna facilities za kufanya mazoezi. Ili tunaipeleka pale timu inafanya mazoezi huku ina enjoy Kwa hiyo kesho na kesho kutwa wakienda kwao kule Europe wanaenda kuambia twendeni Serengeti, kule kuna sehemu ya kufanya mazoezi ambayo ni nzuri, lakini pia tuna facility, tutapata facility, lakini pia tutaenda kutalii.
Weather na kila kitu.
Wakija mara ya pili hawatakuja bure, watakuja na fedha zao.
True.
Kwa hiyo nadhani ni sisi kumerge hivi vitu kwamba football to image pamoja na either utalii au hata elimu na vitu vingine, ili tuweze kutengeneza jamii yenye mzunguko wa fedha na maisha mengine yakaendelea.